Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo ime happen hivi karibuni. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ya jana bwana, wadau huko mtandaoni walifuatilia kwa ukaribu kabisa video ambayo ameitoa Nandy, ambapo humo ndani ameshirikiana na Harmonize Konde Boy. Bwana, hawa wawili bwana wametoa ngoma ambayo kiukweli ni moja kati ya ngoma kali. Ngoma inakwenda kwa jina la Usemi Sina. Bwana, moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri na sasa hivi iko on trending namba 1 huko YouTube, wakiwa tayari wameachia lyrics video. Umeona, sio official video, wameachia lyrics video tu na tayari video iko YouTube na inafanya vizuri sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kuzungumzwa katika hiyo lyrics video bwana ni video fulani hivi ambayo iko very simple, location moja, sehemu ya picnic. Harmonize ameonekana na Nandy wameenda picnic, wamekaa wakawa wanaimba, wanaonyesha emotions, wanaonyesha hisia zao na vitu vingine vikawa vinaendelea like that. Sasa at the end of the day ni kwamba ni video nzuri tu, watu wengi sana wameipokea vizuri, lakini comments zimekuwa ni nyingi. Jana tulizungumza kuhusiana na wadau wengi huko mitandaoni wakawa wanasema kwamba katika ile video ukiitazama vizuri mwanzoni, Nandy alikuwa anaonekana kama vile amevaa kigodoro. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanavizungumzia na jana tukakava hiyo story. Lakini leo tena imeibuka story nyingine mpya, na hii ya leo bwana imekuwa na uzito zaidi, ambapo sasa hivi bwana kiukweli Harmonize bado hajaeleweka kwamba ana date na nani kati ya wadada wawili, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize ana date na Kajala, yani amerudiana na Kajala kwa siri. Hata Mange pia akasema hivyo hivyo. Lakini pia kuna watu wengine wanasema kwamba Harmonize bwana ana date na mwanadada mwingine ambaye anaitwa Malaika. Umeona eh? Ambaye alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, meneja wa zamani wa Harmonize kipindi yuko WCB, kaka wa Diamond Platnumz yule. Umeona eh? Au wengine watu wa michezo wanamuitaga mzee wa kudere. Sasa issue ambayo imekuja kuhappen leo ni kwamba tunafahamu kwamba hawa mastaa waga wana nguo zao, yani wakipigaga picha na hizi nguo ambazo waga wanazivaa, watu waga kama vile wanaanzaga kuzikariri, wanazinote kwamba okay, nguo fulani ile ni ya Kajala na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hizi rumors ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana, kuna ushahidi umeanza kuonekana huko mitandaoni kwamba Kajala wanaenda kwa Harmonize. Ni vitu ambavyo vinasemekana by the way. Umeona eh? Kutokana na kwamba nguo za Kajala inasemekana kwamba zipo nyumbani kwa Konde Boy, na moja kati ya nguo hizo ameonekana ameazimwa Nandy avae katika video ya wimbo wa Usemi Sina. Hiyo ni kwa mujibu wa habari ambazo wadau wanazizungumza huko mitandaoni. Ukipita katika peji za udaku, hiyo ndo story, kitu ambacho kidogo haki make sense, lakini kama unavyoelewa Watanzania wakishikilia jambo basi moja kwa moja wanakimbia nalo. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii imesambaa au imezungumzwa sana huko mitandaoni kutokana na kufanana kwa nguo ambayo ameivaa Nandy katika video lyrics ya wimbo wa Sina Usemi, na imefanana sana nguo ambayo Kajala alishawahi kuonekana akiwa amepiga nayo picha. Kuna nguo fulani hivi kama ya wavuwavu Kajala aliivaaga akapiga nayo picha akiwa amechuchumaa, bwana akawa amependeza kweli kweli, nadhani unaelewa what I'm talking about. Sasa ile nguo ambayo alikuwa ameivaa Kajala ameonekana pia ameivaa Nandy katika lyrics video ya wimbo mpya wa Nandy na Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Usemi Sina. Sasa hii imeibua mijadala mingi sana. Wadau wanakuambia kwamba ina maana kwamba Nandy amevaa nguo ya Kajala. Nandy kapata wapi nguo ya Kajala? It means kwamba labda Kajala yuko nyumbani kwa Harmonize au nguo za Kajala zipo nyumbani kwa Harmonize, amepewa Nandy, ameazimwa Nandy avae kutokana na hiyo location kwamba ilikuwa vinaendana. Kwa hiyo hiyo ndo rumors ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni, na pia vile vile kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na habari hiyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya habari ambazo zimeandikwa na baadhi ya peji za udaku huko mtandaoni. Kwa mfano, kuna page hapo ameposti picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa location na Nandy wakiwa wanalishana matunda. Umeona? Na katika hii location ambayo Harmonize anamlisha matunda, Nandy alikuwa anaonekana akiwa amevaa nguo ile ambayo inafanana na ya Kajala. Alafu pembeni wakaiambatanisha na picha ya Kajala naye akiwa amevaa nguo ile ile ambayo amepiga nayo picha. Alafu hapo akasema kwamba huyu ameposti, alafu akaandika kwamba mdomo koma, Harmonize kampa Nandy lile gauni pendwa kabisa la Kajala. Umeona bwana eh? Ehe, kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa sasa hivi ambayo ina trend, ambapo ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana, huwezi amini. Wadau ni wengi sana wamekuja kureact kuhusiana na swala hilo baada ya kuonekana kwamba Nandy amevaa gauni la Kajala.
Kwa mujibu ambavyo watu wanavyosema, inavyosemekana huko mitandaoni. Kwa hapa nataka nikusomee pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya habari hizi kusambazwa huko mitandaoni. Kwa mfano, kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli haya magauni hayafanani jamani, watu waache uongo. Ya, ukiangalia vizuri. Ukiangalia vizuri gauni alilovaa Kajala chini halina manyoya manyoya. Umeona? Aha, lakini alilovaa Nandy chini lina manyoya manyoya. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba magauni haya hayafanani. Umeona? Na gauni la Kajala liko more transparent. Sijui labda kutokana na kwamba Kajala ana shape zaidi, lakini la Nandy haliko transparent kama la Kajala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini wabongo bwana wameforce kwamba yanafanana na ameazimishwa gauni la Kajala. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hebu watuonyeshe uso. Kuna mtu amesema, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kufanana kwa rangi la Nandy lina manyoya, la Kajala halina. Kuna mtu ameandika hivyo. Ya, hicho ndo kitu ambacho ni cha kwanza kabisa. Ukitulia tu kidogo kuangalia vizuri, lazima uta notice hivyo kwamba yanafanana rangi na material. Umeona? Lakini design kidogo inatofautiana kwa sababu la Nandy lina manyoya, la Kajala halina, lina matundu matundu makubwa zaidi ya urembo chini. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, bwana hebu nendeni huko mkawadanganye wajinga. Kwa mtu anasema kwamba kwa hiyo gauni huko madukani huaga liko moja tu, aliwezi likafanana na lingine. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba ila jamani wa Mbeya, hamuoni kama haya magauni hayafanani. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini hizo comment zimekuwa ni nyingi mno. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hebu mwacheni Nandy bwana, hawezi akaazima gauni kwa mtu yoyote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila kweli anafanana kidogo. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kiukweli bongo sihami. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kigodoro cha Nandy kweli ndio imekuwa habari ya town. Kwa mtu amesema kwamba dai bwana, umbea ni kazi kweli kweli. Kwa mtu anasema bwana, semeni kimeumana. Kwa mtu amesema kwamba bwana, sina cha kuongea ndugu wananchi, nashukuru. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo ukiangalia tu vizuri ni kwamba haya magauni hayafanani, ila tu yanafanana rangi na material, lakini design ni tofauti. Kwa hiyo wadau tu ili mradi kuchangamsha mitandao ya kijamii wameamua waunganishe hizo dot ili mradi tu watu wabaki mdomo wazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini at the end of the day ni kwamba video ya Nandy na HARMONIZE ya video yao ambayo ametoa hivi karibuni, hiyo ya lyrics video ya wimbo wa Usemi Sina, imepokelewa vizuri sana, na mpaka sasa hivi hapa huko YouTube bwana bado inakimbiza namba 1, ikiwa ni siku 2 sasa hivi zimepita baada ya ngoma hiyo kutoka. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.